Karibu sana mjengoni Fay Momo.
Asante sana.
Za kupendeza.
Asante.
Naona umenipigia kitisheti cha Imbeju.
Chamanda.
Kitisheti cha Amanda. Hebu simama kidogo tukione. Ina rangi kama yangu ile nilovaa jana. Ndio.
Alafu maandishi yake kama yale ya jana ya kwangu mimi sasa.
Haswa. Na uko nyuma, hebu tusome vizuri, kuta maandishi yametofautiana na yangu.
Yako tofauti tofauti.
Inasomekaje huko Monica huu? Who is Amanda?
Who is Amanda? Ah, kizuri.
Yes. Kizuri vipi?
Jamani.
Pambe hatari.
Yaani I wish tungekuwa tumevaa kama tulivyovaa jana leo, tungekuwa sale sale.
Tungekuwa sale sale maua. Umependeza, una shepo nzuri mwenyewe.
Asante. Alhamdulillah.
Ehe, na ni kweli lazima tushukuru Mwenyezi Mungu. Sasa toa sauti ili watu wakupate vizuri. Majina yako kamili ndio hiyo Fay Momo au una majina mengine?
Majina yangu naitwa Fahima. Fahima Hamis.
Ndio. Hiyo Momo ikawaje? Maana nilivyosikia Momo ndio nikajua ndugu yake Ricardo.
Watu wengi huwa wanadhani hivyo lakini hapana.
Kumbe wengi wanadhani hivyo, sio mimi tu.
Watu hadi wanasema kwani Ricardo Momo na Fay Momo ni ndugu.
Ah.
Ilikuwaje hiyo Momo sasa ikaje hapo kwako?
Ni nickname tu.
Ulikaa tu ukawaza ukasema hapa niweke Momo.
Yani kuna sababu ipo lakini sasa sipendi kuizungumzia.
Sasa ndo hiyo yenyewe, yani hiyo sababu hiyo.
Zungumza bwana tuyajue. Hiyo sababu ndo nzuri sasa.
Jamani.
Sasa usipoisema mashamshamu ukaiseme wapi?
Itakuwaje?
Okay. Basi kuna kipindi cha zamani kuna mtu nilikuwa naye alikuwa anaitwa Muhammad. Kwa hiyo akawa ananiita Fei wa Momo, yani yule alikuwa anamuita Momo. Mo, Mo. Mimi nikaja nikaongeza tu Momo.
Okay. Na huyo mtu zamani, sasa hivi mmeachana.
Zamani sana.
Alikuwa mpenzi wako. Ila jina lake umeenda, umebidi tu uendelee kulitumia.
Sasa ndio nishakuwa nishalitumiaga kitambo, kwa hiyo likaa linaendelea tu kwenye maisha yangu.
Ye mwenyewe uko anasemaje? Maana alikuwa anajua lazima hiyo Momo ya kwake.
Sidhani kama anaelewa.
Leo ndo atakuwa anaelewa.
Leo ndo naweza kaa najua.
Okay. Sio mbaya. Kuna wengine wanaishi kwenye majina ya wapenzi wao au waliokuwa labda waume zao, wake wanaishi humo, maijalishi wanapitia nini.
Oh. Ndio.
Lakini jina bwana, kama umetembea nalo na likakaa mahala pake, basi heri.
Watu wakikwambia kwamba una urafiki au una undugu na Ricardo Momo, waga unasemaje sasa?
Huwa sisemi chochote kwa sababu yani unajua Ricardo Momo mimi na yeye tunafahamiana pia. Yani ni watu ambao tunaweza tukakutana kwenye matukio nini, lakini sio kwamba tunajuana, hatujuani. Ila tukikutana tunasalimiana, tunaongea, yani tunawasiliana in short.
Mnawasiliana kwenye simu.
Kwenye simu.
We. Na kwenye matukio gani huko mnapokutana? Maana Ricardo anakuambia ana mdomo.
Sijui sasa kwenye hilo.
Mimi ndo nakuwa tunayekwambia. Yaani sio mdomo kwamba mdomo mbaya. Kwa hiyo kusalimia nane kwake wala sio shida, kwa sababu ni mtu poa tu. Ila matukio yapi ambayo mnakutanaga?
Kwa mfano kama juzi kwa Toast na marafiki zake hivyo yani.
Mkakutana.
Tukakutana, ila ni watu ambao tunawasilianaga huko mitandaoni.
Okay, sawa. Na rafiki yako Tosi wewe?
Lakini sasa
Alikuwa ila sio sana.
Hebu hapo hapo kwanza.
Mbona hapo kama kuna namna hapa.
Tuweke na simu pembeni.
Ngoja mimi nikae vizuri.
Yani sawa,
Sio rafiki yangu jamani.
Ila ilikuwa
ulisema alikuwa kwamba Tosi alikuwa rafiki yako lakini sio sasa.
Nini rafiki yule ambaye si rafiki, sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo.
Yani ni rafiki lakini so, yani ni tuseme ni watu ambao tunafahamiana. Hivyo.
Kwa nini sasa hivi umesema alikuwa ila sasa sio
Alikuwa.
Je, niwaambie.
sana? Ndio hicho tunachokitaka.
Zamani naweza nikasema tulikuwa karibu kidogo. Ila sasa hivi ukaribu yani hakuna kitu ambacho kinatufanya tuwe karibu.
Zamani kitu gani kilikuwa kinawafanya mwe karibu?
Jamani, hamna kitu.
Vibaya hivyo Fei.
Na kwenye Friends of Tosi ulienda?
Hamna kitu chochote.
Yani zamani
Jamani.
Nilienda kwa sababu tu nilialikwa na marafiki zake.
sawa, yani mmegombana sasa hivi na Tosi au?
Hatujai kugombana.
Sasa zamani mlikuwa karibu.
Basi niseme hatujai kuwa marafiki.
Hapo umetudanganya sasa hapo. Ukweli mlikuwa rafiki, sasa hivi sio sana.
Sababu ya kutokuwa sasa hivi sio sana ni nini?
Nahisi kila mtu ana maisha yake, majukumu yake mengine.
Zamani mlikuwa mna majukumu wala maisha.
Yaani sijui nisemeje ili ikae sawa.
Sema hivyo hivyo.
Ni watu ambao niseme tu labda watu ambao tulikuwa tunafahamiana, sometimes tunakutana hivyo yani kwenye mambo mengi tu ya huko, masehemu tu ya ma event au manini hivyo. Lakini sio mtu ambaye niko naye karibu.
Mnawasiliana lakini.
Tuna mawasiliano ila hatuwasiliani.
Na hapo nyuma, kwa sababu sasa hivi mko busy busy kidogo, Na shughuli zimekuwa nyingi. Hasa hapo nyuma nini ambacho kilikuwa kinawaweka karibu? Mlikuwa mna shughuli mnafanya au tu ni urafiki tu wa kawaida?
Tunatokea tu tunakutana, yani tuna bang pamoja hivyo.
Damu zenu ziliendana wakati ule. Mkawa kwa hiyo.
Ila nyie.
Tumefanyeje tena?
Jamani. Saizi nani majukumu yamewatenganisha kidogo.
Kazi zimeongezeka.
Kazi zimeongezeka kidogo.
Fei una kazi nyingi na Santos ana kazi nyingi.
Hamna, tunaweza tukakutana muda wowote, yani tunaweza kukutana. Ni watu ambao muda wote tunaweza tukakutana popote.
Na ukimpigia tu kwamba labda
Kwa sababu watu wake ni watu wangu. Sijui unanielewa eh. Yani watu ambao wako kwenye cycle yake ndio watu ambao wako kwenye cycle yangu. Kwa muda wote tunaweza tukaonana.
na ila mnaonana.
Na yani vile ku hang out kama kawaida ilivyokuwa fresh tu, ila tu saizi ndo ubize umekuwa
Fresh.
Sio kama ilivyokuwa Monica, zamani ndo ilikuwa ukaribu, sasa hivi sio
mwingi.
Jamani.
sana. Sasa kama ilivyokuwa vipi?
Nyie mnayakuza.
Si tunachukua maneno yako, wewe ndo umesema
Mbona yeye mwenyewe umesema mlikuwa marafiki saizi sio sana.
sio sana. Kwa maana yake hata mkikutana inaweza ikawa tu kwa sababu sio sana.
Mambo
Mambo basi imetosha.
basi. Lakini mwanzoni ilikuwa mambo vipi bwana hele basi.
Tulikuwa tunaweza tukakaa hata meza moja tukaongea tukapiga story hivyo, lakini sasa hivi
Wanaweza wakakaa. Kuna kitu tu hapo bwana we.
Saizi hamwezi kupiga hapo kuna namna, ila sema tu unashindwa kutuambia ukweli.
hamna kitu chochote kati yetu, hamna.
Kwamba umekuwa busy saizi.
Naweza sema hivyo.
Au wote maarufu mnavimbiana.
Sasa mimi nina umaarufu wa kumfikia yule.
Sasa kwa nini ambacho hamuongei? Yaani kinachofanya tena msikae meza moja kitu gani?
Ni nini?
Jamani.
Jamatini. Haya, Santos salamu aleikum uko uliko jamani.
Leo nimekutana na watu.
Asalamu.
Fay Momo, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo wa wewe kuanza kuingia kwenye ulimwengu wa uchekeshaji ambao mara nyingi kumekuwa kama kuna ushindani mkubwa huko?
Ni nahisi ni kitu tu ambacho nilikuwa napenda. Yaani in short mimi napenda industry. Yaani sipendi tu kusema kwamba ni kuchekesha tu. Hadi muziki sasa hivi nimeingia naimba sasa hivi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tu najikuta tu nimeshaingia kwenye hiyo uigizaji, sijui uchekeshaji, uimbaji, yani najikuta nimo tu.
Kwamba sasa hivi tukitaka tuimbie kidogo unaweza. Hebu tuimbie kidogo, ngoja niishushe hii biti.
Jamani, sasa mngeplay nyimbo yangu tungeimba.
Kidogo tu. Sasa unatupa kwanza akapela.
Okay.
Au kuna neno?
Haina shida.
Haya, tuende Fay Momo.
Aya. Malhaba, alhabibi malhaba. Shikamo, shikamo wangu mubaba. Baba, moyo umekufa bawaba. Mwili upo hapa roho ipo sayari ya saba. Sasa hivi na jina jipya mjini, punda mwenye mizigo yangu, ila tu punda mimi matekeso shukrani yangu. Anapendaga nikivaa kimini, anadata mubaba wangu.
Do, mubaba uko aliko.
Halo.
Asalamu kwa kweli.
Maua yake kapewa.
Na hiyo ngoma inaonekana nzuri sana.
Ndio.
Inaitwa Habibi.
Japo hatujaisikia. Amekuandikia nani hiyo?
Naandika mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Umeshuka vina pale.
Na umeandika maisha yako hapo halisi au umeandika yale ambayo unakuwa unayaona na wewe? Maana mubaba hapo umejiandikia wewe, mubaba wako anapenda kimini au inakaaje kaje hiyo?
Niliandika ni kutokana tu na situation zangu.
Ulikuwa kwenye mudi nzuri.
Kwenye mudi nzuri.
Na nimekuona hapa unavoimba, yani unaimba uko na bashasha ile.
Na mubaba bado unaye sasa hivi?
Sasa unajua.
Mubaba. Mubaba mimi mubaba mtu yote ambaye ananihudumia namuitaga mubaba.
Aha, hata akiwa na umri mdogo kuliko wewe.
Hata akiwa na mdogo anakuwa ni mubaba.
Na hilo nalo neno.
Hasa ubunifu wa kuandaa mfano maudhui yako yale ya kuchekesha, uwage unapata wapi?
He, niko create. Ni kama vile wewe tu unavyoingia kwenye kipindi unataka kusema leo unatakiwa kufanya nini. Ile ni kazi unajua. Kwa hiyo lazima kichwa chako kiwe kinachangamka. Yaani unaangalia sasa hivi kitu gani kinapendwa, sasa hivi kitu gani kina trend, sasa hivi nikifanya kitu gani ambacho kinaweza kikaenda viral.
Na mara nyingi unatumia muda gani kupata idea, kuicreate mpaka ikaenda kwa jamii?
Sidhani kama unaweza ukachukua muda mrefu sana. Unaweza ukaamka tu na mudi nzuri leo yani wazo tu likaja, ngoja nifanye kitu fulani, unafanya.
Na hakuna vitu ambavyo labda unapendelea kufuatilia ambavyo vinakusababisha unapata idea? Oh.
Unaweza ukatuambia Baba Angela jamani, ya jambo.
Mimi sijui.
Amewasiliani sasa hivi.
Sana wasiliana naye vipi jamani, mtu ambaye siko karibu naye?
Uwe karibu na IDDY SANTOS, usiwe karibu na Baba Angela, mtu ambaye mnachekesha wote.
Huyo Iddy mtani huu.
Sio mtani. Nimetolea tu mfano.
Sasa ngoja nikwambie. Kwa mfano Baba Angela ni ex.
Ex wa nani?
Si ex wangu inajulikana.
Nyosha maelezo.
Ni ex. Lakini Iddy hajai kuwa ex, hajai kuwa kwenye maisha yangu vyovyote. Ni mtu ambaye tunakutana tu mahali hivyo.
Ila
Aha.
Sio, unanielewa?
Alikuwa rafiki yako. Yaani kama vile BFF, lakini saizi sio.
Ndio.
Sawa sawa, hapo hapo kwa Baba Angela, sasa hivi ni ex.
Aha.
Baba Angela alikuwa wa kwanza kabla ya Momo manake.
Zamani huko. Huyo Baba Angela si wajuzi tu. Huyo Mo wa zamani sana, miaka 5 huko nyuma.
Kipi kiliwakosanisha wewe na Baba Angela?
Baba Angela ana shida yule, yuko sawa.
Shida gani? Labda tumtafutie kama mchungaji tena, kama shehe, kama daktari, mwanasaikolojia. Ana shida gani Baba Angela?
Shida ya Baba Angela, yani tulikuwa tuko sawa, tunaishi tu vizuri, maisha yetu yanaenda vizuri. Ila sasa mimi shida ya uvumilivu ndo wa moyo sina. Mimi nina wivu sana. Yaani ni mtu ambaye tukua, yani tunaweza, yani ni mtu ambaye akiwa akilewa tu anampigia Mama Angela simu.
Oho.
Sasa unaweza kuishi na mtu ambaye akinywa pombe zake huko anaanza kumwaza baby mama yake, wewe unaweza?
Maana yake baby mama wake atakuwa anampenda zaidi. Na pombe, si wanasema pombe inasemaga ukweli.
Inasemaga kweli.
Anasema kweli.
Kwa hiyo naona kubali pombe inasema ukweli.
Pombe inasema ukweli, mtu akilewa anaongea ukweli.
Kwa maana hiyo akilewa anampigia baby mama wake Mama Angela. Anamwambia nini? Maana si unakuwa hapo hapo.
Wanaongea, yani wanaongea kama hamna kitu chochote ambacho kimetokea.
Kwamba nimekumisi, nakupenda.
Hivyo.
Pombe ikiisha anakwambia nini Baba Angela?
Anarudi kwenye mudi yake, anakwambia hamna, zile pombe tu. Wewe ndio mwanamke wangu.
Ni hapo sitaki hiyo.
Nikaona hii michezo hii. Nikasema hapa napoteza tu time, nikaamua kuondoka.
Na ilikuwaje mkaingia kwenye mahusiano na Baba Angela? Mlikutana wapi mara ya kwanza?
Baba Angela mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Tulikuwa tunafanya kazi, yes ni mchekeshaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama content creator ambaye tunafanya kazi pamoja, yani akiwa anaigiza na mtu, mimi ndo nilikuwa naigiza naye. Almost miaka 2 tumefanya kazi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naona mapicha picha yao, yani in short nilikuwa nawajua. Kwa hiyo yani mambo yalivyokuwa yanaenda, mwisho wa siku tu nikajikuta tu nimeingia kwenye mahusiano na yeye. Hivyo.
Mlitongozana au mlijikuta tu?
Alinitongoza.
Maana kwenye kujikuta inaweza ikawa imetokea tu.
Kwenye sini mkaingia kwenye
Ila jamani.
Mlidumu kwenye mahusiano muda gani?
Muda kidogo kama miezi 7 hivi.
Miezi 7 muda muda.
Ndo muda. Jamani, kwa mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tuishi pamoja, kila mtu alikuwa anaishi kwake na mimi nilikuwa naishi kwangu. Sema tulikuwa tunakaa karibu. Kwa yani sehemu alipokuwa anakaa na mimi nilipokuwa nakaa ni kutembea tu, hamna hata apartment haziko mbali.
Aha. Sawa sawa, mlikuwa mnakaa kwenye apartment eh?
Mpaka kesho tunakaa karibu.
Hapo hapo. Kwa mnaonana mara nyingi, yani karibu karibu.
Hatuwezi kuonana kwa sababu yani kitendo cha kutoka paka kwenda kwake na kuja kwangu kuna distance ambayo unaweza ukatembea, lakini mnaweza msionane kutokana na the way tu mipaka ya mitaa ilivyokaa.
Sawa sawa.
Na hapo umesema kwamba sasa hivi mshaachana.
Tushaachana, tushaachana mpaka nikaingia na mahusiano mengine.
Ilivyokuwa sawa, yeye alisema nini wakati unamwambia kwamba mimi tunaachana kwa sababu ya issue ni wewe ukilewa unamzungumzia Mama Angela?
Kwani tuliachana, kwani unavyomuona toka nilivyoachana Baba Angela unamuona yuko sawa?
Hayuko sawa kwa mimi nilikuwa naona kama yuko sawa.
Haja move on.
Hayuko sawa yule.
Haja move on eh? Anamjua vizuri.
Basi umhurumie mwenzio.
Eti
Nimhurumie kwa nini? Si ana maisha yake jamani, karudiana na mwanamke wake.
Umesema hayuko sawa, maana yake hapo alipo labda
hayuko sawa.
Yani hana ile nuru ambayo alikuwa na yeye.
afurahii.
Kapoteza.
Sasa kama ana nuru, maana yake ni kwamba unatakiwa kama umegundua wewe ndo sababu, si unatakiwa umsaidie
Uirejeshe.
Sasa nitajuaje kama mimi ndo sababu?
umrejeshe. Asa umejuaje kama ana nuru?
Sasa si mwenyewe ulivyoachana naye eh?
Ndio, naona tokea alivyoachana. Yaani ngoja nikwambie, yaani ukimwangalia hayuko sawa.
Toka umeachana naye.
Hayuko sawa. Yaani naona kama ni mtu ambaye anazurura zurura tu, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu.
Maana yake wewe ndo sababu.
Yaani haeleweki. Ingali yuko na mwanamke ambaye naweza kusema ni mwanamke wake, lakini sidhani kama ana amani, kwa sababu mtu mwenye amani ukimtazama unamuona usoni.
Sawa, si tuna ngoja kwanza.
Na wewe hujawaza? Ehe.
Si tuna amani au amani hatuna?
Nyie mna nuru ya mjioni.
Hatari sana.
Hii kazi kumbe nuru tunazo mwenzangu.
Ah, kazi.
Mnazo.
Ila baba Angela basi jamani dhambi.
Kwani hujaanza kumnani
Aka sitaki hata. Sitaki. Najua unachotaka kusema, kumrudia.
Ungempa ushauri.
Kwa sababu ana nuru mwenzangu anashindwa sasa kufanya kazi sasa.
Nampaje ushauri mtu ambaye ashauriki? Banjela ashauriki yule.
Uliwahi kujaribu kumshauri?
In short, mimi ndo mtu ambaye nilikuwa namuweza hata kumwambia hapa unazingua, hapa unafanya nini, hapa acha.
Na alikuwa anakusikiliza.
Alikuwa ananisikiliza. Lakini hawezi.
Saizi
Hamna mtu ambaye anaweza kummanage yule.
Muokoe baba Angela.
Nimuokoe nini mimi mama yake mzazi?
Anapotea.
Hatari.
Jamani, lakini kama we mwanamke pia kuna changamoto ambazo umekutana nazo katika kuigiza kwako au uchekeshaji na kuigiza pia, ni zipi hizo?
Changamoto ambazo wanawake ambazo tunazopitia. Mi mjanja mjanja mwenzio. Yaani mimi mpaka kutoboa kwangu yani ni mimi tu, naweza nikasema na Mungu pia. Kwa sababu kuna wadada ambao wanaweza kawa wanapitia changamoto kwenye kuigiza mpaka mtu atumike sana ndio kumuona mpaka hata kufika hii nafasi ambayo Mungu mimi ameniweka. Sio, unielewa? Lakini mimi nilikuwa tu mjanja mjanja. Yaani mimi naweza nikaja kwako yani nilikuwa naacha kufanya kazi zingine na kuja kushoot. In short ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana kushoot. Nilikuwa muda wangu mwingi na invest kwenye kushoot. Ndio maana labda watu walikuwa wananisupport pia. Lakini na juhudi zangu pia.
Wanaona juhudi zako.
Lakini kuna watu wengine wanaambia nikiwa tu karibu na fulani nimetoboa. Kumbe ni kitu ambacho unahitaji kufanya kazi zaidi kuliko kuwa karibu na mtu. Yaani kuwa wewe, yani kufanya kazi wewe, watu wakuone wewe. Hicho naweza nikasema.
Ni uspecial gani ambao wewe unao hata ukiingia labda kwenye scene, kwenye set huko, yani kipi ambacho unajivunia kwamba mimi yani nikiingia hapa nikifanya hivi kwenye uchekeshaji wangu mimi niko unique, sina mtu ambaye nafanana naye?
Yaani mimi naweza nikasema nikiingia kazini inakuwaga kama kichaa yani. Yaani nachanganyikiwa. Yaani pale navaa yule uhusika. Yaani kwamba sasa hivi natakiwa kufanya nini? Ndio ninachokifanya.
Sawa sawa. Nikipita YouTube hapa naona message ambazo zinakuhusu Fay Momo. Gift Zawadi anasema Fay Momo, baba Angela yupo sawa, sema wewe ndo una matatizo. Sasa Gift, unaweza ukatuambia Fay Momo ana matatizo gani?
Imekuwa vice versa.
Lakini Amina Mzuzuri anakuuliza Fay Momo, wewe nuru unayo?
Kwa nyinyi mnanionaje?
Nuru ipo.
Ehe, sasa nashukuru kwa kumjibu.
Na unapendwa vizuri.
Napendwa.
Okay. Amina Mzuzuri anasema Fay Momo ulikuwa unakosea pale ambapo alipokuwa ameelewa anaanza kuongea na simu. Huko mbele kama sijaelewa Amina Mzuzuri, hebu rudia tena huu ujumbe ili Fay Momo ajue kwamba yeye alikuwa anakosea wapi. Japokuwa kuna wengine wanasema au baba Angela hajakubali kuachwa ndio maana hana nuru. Tuulizane hilo jamani. Message ziko nyingi ambazo zinamuhusu. Aha, Fay Momo tutapita nazo.
Hatari.
Hatari sana.
Haya, kuna ile kauli yako moja ambayo ilileta utata sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaikumbuka bila shaka. Nacheka kwanza. Unaikumbuka eh?
I think.
Ile usimvumilie mwanaume asiye na pesa. Bila shaka huyu mpenzi wako saizi atakuwa na pesa vile vile kwa kauli hizi sasa.
Ana pesa bana. Ana hela za kawaida tu za kumkidhi maisha yake basi.
Hivi na ilikuwaje ukatoa ile kauli ile?
Yaani ni ukweli, ingali watu wanakataa ukweli. Sio unaelewa. Tuanze na wewe hapo nikuulize ndugu mtangazaji. Wewe unaweza kukaa na mwanaume ambaye hana pesa ya kusaidia chochote?
Nakaa naye sana ananipa mawazo.
Mawazo. Mawazo tu. Mawazo ndo yana mawazo.
Mimi ananipa mawazo. Bila pesa mimi nakaa naye, mimi naishi tu.
Si atatumia pesa zako?
Atatumia pesa zako. Basi mimi siwezi. Ila wewe dada muongo.
Mbona umekataa sasa?
Wanawake wa sasa hivi, wanawake ambao tuko kwenye maisha ya sasa hivi. Yaani unaishije bila pesa jamani? Tuache tu.
Si unakuwa unafanya kazi?
Sasa hivi unakaa
Sawa, unafanya kazi, hatujakataa unafanya kazi. Wewe unaolewa kwa sababu gani?
mimi
Nikapumzika na mwenzangu, si nitaacha wazazi wangu, nitaenda kuwa na mwenzangu mwili mmoja. Ule mwili mmoja sasa ndo niloufuata.
ndio. Ndio huo uno.
Kwa hiyo wewe unaenda ukiwa unaolewa unaolewa hata bila mahari, sawa tu.
Au ni utaratibu ambao unakuwa umewekwa tu
Na mali ile ni ile shukrani tu kwa wazazi waliku
kwa wazazi kama heshima.
Okay, kwa hiyo hata ukiingia ndani huko, yani wewe mwanaume wewe ndio utakuwa unamhudumia.
Kumhudumia kwenye nini? Yaani kutoa chakula au nini?
Kwenye kila kitu yani.
Mm.
Inajulikana kwamba chakula, unazungumzia pesa, hela chakula si inajulikana tu hizo hizo.
Mm.
Hali ya Mtanzania. Na akikwama utatoa, na wewe si unafanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa sababu leo hii wewe umeolewa. Kwa hiyo mume ndo atakuwa anakuhudumia kila kitu kila siku. Wewe ufanye chochote.
Sijamaanisha hivyo.
Mm.
Nimemaanisha hivi kwenye hilo swala langu.
Ehe.
Unajua mimi hata ile siku nilisema hivi kwamba wanawake ambao wanaishi na wanaume wengi, wanaume ndani wengi wao walikuwa wana ndoto zao.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Lakini wanakaa kwenye yale maisha ya ndani, wanakatishwa ndoto zao.
Mm. Mhm.
Yaani kuna mtu alikuwa anatamani kuwa labda daktari, lakini wanaume wanawaweka ndani, wanaambia weka hapa, mimi sitaki ufanye kazi.
Mm.
Na mtu ana taaluma yake. Sio, unanielewa?
Mhm. Mm.
Kwa watu wengi unajikuta wanapambana, wanafanikiwa, mwisho wa siku Mungu anawajalia wanakuwa na maisha makubwa. Yaani ni watu wengi na wengine nimewashuhudia.
Mm.
Alafu unakuta mwanaume anakaa na mwanamke huyo hajamuoa, sio, unanielewa? Amekaa naye labda 5 years, miaka 10, anakuja anakutana na mdada mwezi tu na anamuoa, anaendelea na maisha mengine, na huyu dada anakuwa hana kitu chochote cha kumfanya yule mwanaume.
Bahati hiyo. Kila mtu na bahati yake.
Mm.
Ila nyie watu.
Kwa hiyo ulivyoshuhudia hicho kitendo kikakuumiza.
Mimi nishaumia sana.
Mm.
Ana ulipigwa tukio.
Nishaona, sijawahi, ila nishaona watu wanapitia hizo, kwa sababu si tunajifunza kutokana na makosa ya watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi pia huwa naogopa lisije likanikuta hilo.
Mm.
Kwa upande wangu, sijajua kwa upande wa watu wengine. Mimi sijalazimisha watu wanifuate, ila tu nilikuwa natoa ushauri.
Mm. Ah, kwa ukaona hapo eh.
Kwa hiyo ushauri ukipewa, changanya na akili zako mwenyewe. Kama unaweza, unaweza ukaishi maisha ya utumwa.
Mm. Mm. Mhm.
Kama huwezi, unaweza ukaendelea na maisha yako.
Mm.
Sasa hivi si una mahusiano umesema? Huyo mwanaume ambaye amepata nafasi kuingia kwenye mahusiano na wewe Fay Momo, vigezo ulizingatia nini? Yaani sifa tatu kuu zipi ambazo wewe zikafanya basi umpe ndio?
Yaani umeniuliza swali gumu kutokana na swali ambalo nilikujibu nyuma. Huyu mwanaume ambaye niko naye mimi kwenye mahusiano, yani vigezo ambavyo mimi nimeangalia kwake, yani tumejikuta tu tuko kwenye mahusiano automatically. Haki ya Mungu
Mm.
Wewe kila mwanaume umejikuta naye tu kwenye mahusiano.
wallahi. Sio
Kila mwanaume,
Na Baba Angela ulijikuta.
kila kwani mwanaume gani?
Baba Angela ulijikuta kwenye
Sasa ngoja nikwambie.
Ehe.
mahusiano.
Baba Angela mimi alinifuata akaniambia, Fei, mimi nakupenda tuishi hivi, na akawa ananifanyia vitu, nadhani mlikuwa mnaona alikuwa ananispoil vizuri tu.
Mm.
Si mnanielewa?
Ndio.
Tunaelewa.
Aya, huyu mwanaume, sijui niseme ni utaratibu wangu wa kuongea, kujikuta ni kitu ambacho huwa napenda tu kukizungumza.
Mm. Mm. Ah.
Lakini hata huyu mwanaume ambaye alikuja alinifuata pia tukapendana. Na sio kwamba eti ni mnyonge hivyo, sio kinyonge.
Mm.
Yuko vizuri.
Mhm.
Yani sio kinyonge tu kwamba tu ni mtu tu kama vile kaniokota barabarani, hapana.
Mm.
Aha. Kwa hiyo wewe ikitokea tu hauna sifa.
Sio ikitokea, yani basi ikitokea tu nitakuwa na kila mtu.
Kwa hiyo sifa unazingatia nini yani?
Mm.
Upendo sana sana na kujali. Yani mtu ambaye yani mtu akiwa anakupenda unajua.
Mm. Lakini sasa kwa kauli yako hii ya usimvumilie mwanaume mwenye pesa, hapo mi napata ukakasi. Huyu ana upendo na kujali, baadaye ndo zikaja pesa au ulimwona ana pesa kwanza afu upendo na kujali ukatafutiza?
Sio kwamba hana.
Mhm.
Sio kwamba hana pesa, pesa anazo.
Ndo nasemea kwenye kauli hii yako hii sasa, ukisema unapenda mwanaume ambaye ana upendo na kujali.
Wewe unanitoa akili. Wewe unachokifanya ni kunitoa akili.
Eh?
Yaani iko hivi, yani mimi pia siwezi kumvumilia mtu ambaye hana hela. Au hata kama hana hela, basi yeye ana akili. Najua kabisa huyu muda wote tunapata hela.
Ila we hela unazo.
Mimi nina hela kiasi, sio sana.
Amerudi kule kule.
Na hela kiasi, sio sana. Lakini mwanaume unatakiwa uwe na hela. Unakuwaje huna hela mwanaume jamani? Wewe unataka kulealea wanaume. Wanaume wanatakiwa wawe na hela. Mwanaume yoyote hapa duniani kaletwa kupambana kutafuta.
Ehe.
Hela.
Mimi ni ua. Kwa hiyo ili liendelee kumwagiliwa maji linawili, lazima uwe na hela.
Ila kuna maua mengine anapiga kazi unayaona. Wanafanya kazi kama wamechanganyikiwa.
Mimi ndio mimi mwenyewe nafanya kazi na biashara, nafanya
Nifa unamfahamu? Aha.
Mm.
napambana, au nifuatilie?
Hamna.
Yani sisi ndo wale wale kina Nifa ambao tunapita kwenye njia hizo hizo.
Okay.
Mm.
Lakini pia tunahitaji support.
Ila mwanaume anatakiwa apigike zaidi.
Yani ngoja nikwambie, kwa mfano labda hata anatokea labda mpenzi wako umekwama labda milioni 2, si ndio?
Mm.
Unaweza ukamsaidia au na yeye anaweza kukusaidia. Ndio unachomaanisha.
Aha.
Mm.
Mnasapotiana. So mtu yani wewe, yani kiasi kwamba mimi ndo nianze tena kuonekana mimi ndo nakulea wewe, ni kitu ambacho mimi ndo sitaki kabisa kwenye maisha yangu.
No. Mm. Mm. Leo namuomba milioni 2, anasema na mchongo nausikilizia, mwezi unakatika miezi.
Na mchongo na hapana. Mimi nafeli huku, wakati mimi nikifaulu, wewe pia unaweza ukapata shida nikakusaidia hiyo milioni 2.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho tunaweza tunategemeana.
Mm. Kwenye comment zako sasa, posti ukiposti Instagram, kuna comment nyingine za kuchamba chamba sana unakutana nazo.
Nishazoea.
Pia unaonekana ni mwanamke strong, eh?
Sana.
Ehe, unakabiliana nazo vipi? Yaani ukiachana kwamba nishazoea, ilikuwaje mpaka ukazoea hiyo hali?
Hizo comment mimi nilikuwaga sina comment mbaya.
Mhm.
Comment mbaya zilikuja kutokana na huyo kifyekula.
Nani huyo?
Baba Angela.
Ulivyoingia tu kwenye mahusiano na Baba Angela
Nilivyoingia na mahusiano tu na Baba Angela.
Anamwambia kinani huyo umemwita?
Vyakula.
Jamani. Ehe.
Mimi sikuwaga na comment section mbaya kabisa. Ila toka nilivyoanza mahusiano na Baba Angela ndo nikaonekana nimeiba mume wa mtu, wenye waloolewa sasa ndio walikuwa wananishambulia.
Mm. Mm.
Wewe nini shetani?
Mm.
Na Mama Angela alikuwa analia mtandaoni huko. Sijui nini kanibia FAY MOMO. Na alivyosikia mimi hata ni yule bwana niliachana naye kimya kimya, lakini yeye alivyosikia tu nimeachana naye akaleta tena mitandaoni.
Mm.
Kachukua mpaka wasichana wenzake wa Mbagala huko kaenda nao wananili kupigana vigoma, kaita wananili online media, kaweka mbele.
Ho, kumbe.
Yule dada akaachika tena na kipigo juu.
Mm.
na ulipigwa kweli?
Yule bwana anapiga ndio.
Bo.
Ulipigwa kwa sababu gani? Ulifanya nini mpaka akakupiga Baba Angela?
Baba Angela ni mkorofi tu, ana asili hiyo ya ukorofi.
Mm. Na ila ulimkosea. Wewe unaona kabisa ni
Mimi nilimkosea nini? Mi sio mkorofi, mi ni mpole sana ujue.
yaani alivyokupiga alikuonea au kweli ulimkosea?
Mi sijamkosea chochote, ila ni mtu tu ambaye apendi yani azungumziwe.
Mm. Mhm.
Yani kwa mfano alivyoanzisha Mama Angela mambo mitandaoni, mimi nikaa sipendi.
Mm.
Sio nielewa, nikamfuata. Kwa nini inakuwa hivi na hivi? Yani saa ile nilikuwa nikimuuliza maswali anakasirika.
Mm.
Mnaanza kugombana, mwisho siku anakupiga. Sasa mimi siwezi kuvumilia kipigo kwa kweli kwenye mahusiano.
Mm. Kwa kingine ambacho kilikutoa kwa Baba Angela ni kipigo.
Baba Angela anapiga.
Mara ngapi amekupiga?
Kama mara 3 hivi nakumbuka.
Mm.
Asha kunipiga. Yaani mara kwanza nilivumilia, ila unajua kurudia rudia inakuwa
Mm. Mm.
Shavumilia mara moja kwenye kipigo basi ndio huo mchezo.
ya pili ya tatu.
Atakubutua kama mpira yani, pole. Na ulijaribu kushtaki
Ila huyu unajua umekaa kinafiki sana. Sasa ushtaki nini na ushaondoka?
kabla kwamba amekupiga?
Asa unajua mwanzoni mtu akikupiga unajua ndo mapenzi.
Mm.
Labda nime nini, labda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kuna mtu ana mkono tu, ana asili ya kupiga. Mwisho siku mtakuja kuuana huko.
Du.
Ndio. Unawashauri nini wadada ambao wanatamani kufungua biashara lakini kwa sababu tu wana mitaji midogo wanakuwa wanarudi nyuma, wanasita?
Wasiache. Yaani biashara hakuna mtu ambaye ameanza, yani sio wote wanaanza biashara na mitaji mikubwa. Yaani unaweza ukaanza na hicho hicho kidogo chako hicho, ukawa unakidunduliza kikakuletea biashara kubwa.
Mm.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza na biashara, yani nilianza biashara kabla hata sina mtaji.
Mm.
Nililipia tu frame afu nikaiacha. Nikaanza kufanya kazi, nikapambana huko, nikapata mtaji kidogo, nikaendelea na biashara.
Mm.
Ingali kodi ilikuwa ishaenda enda.
Mm.
Kwa hiyo yani usije ukaacha kufanya biashara eti kwa sababu una mtaji mdogo.
Mm.
Basi ndio maana kuna wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa.
Mm.
Kila mtu aliye mkubwa alianza na kidogo.
Sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mwanamke alofanikiwa labda na biashara zake, lazima kuna kudanga mbele ya, yani chini ya carpet kuna kwa wewe, hizo comment hujakutana nazo?
Mi sidangi.
Mm.
Mi napambana. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anafanikiwa mwenye biashara basi ni mdangaji.
Mm.
Hapana, watu wanapambana, watu hawalali, watu wapo kazini wanafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo unasemaje mwanamke ambaye anafanya kazi huko afu analipwa mshahara huko labda, afu unasema kesho unamuona kafungua biashara, unasema anadanga.
Lakini mm. Mm.
Kuna watu wana kazi, yani unamuona mtu ana biashara hapa lakini ameajiriwa.
Mm.
Yani anakuwa anafanya kazi moja.
Naona watu wa TikTok wanasema, I mean YouTube wanasema nikuulize kuhusiana na Mr. Mwanya. Vipi naye Mwanya?
Kafanyaje sasa?
Kwamba mko salama?
Tupo sawa mimi na Mwanya, ingali yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu.
Aha. Mlishaikuwa karibu we na Mwanya?
Jamani.
Kuna wanauliza hapa, kuna ujumbe hapa.
Ila hii nchi itaniua.
Amina Mzuzuri, Gift jamani.
Wanauliza
Wanauliza jamani, Mr.
Mr.
Mwanya ameachana naye.
Mwanya Mwanya sisi tuliachana jamani, tena yeye ndo mwenyewe aliposti kabisa akasema nimeachana na huyo binti toka nilivyoenda huko Katoro.
Kwa ulivyotoka kwa Baba Angela ukaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mr. Mwanya. Aha.
Mbona ilikuwa inajulikana?
Sijakataa, tuliyaona mtandaoni. Ulienda kwa kukomesha kwa sababu Baba Angela na Mr. Mwanya kuna vitu vyao havijakaa vizuri, au ilikuwaje kuwaje?
Amna, nani Mwanya ilikuwa ni mkataba.
Ulienda kwa mkataba. Mkataba upi huo ndugu yangu Fay Momo?
Wa mahusiano.
Mlikubalianaje kwenye mkataba yani?
Alisema tufanye mkataba wa milioni 10. Tukafanya mkataba wa milioni 10, ingali kulikuwa ndani yake kuna kazi ambao walikuwa wenyewe walikuwa na mapambano yao ya ngumi, sijui aliishia wapi yeye na Baba Angela. Sio unanielewa? Lakini sisi mimi nilikuwa na enjoy tu maisha yangu yani yale. Nilikuwa na enjoy yani katika mahusiano nilikuwa na enjoy ni ya Mwanya kiukweli.
Ah, kwa Mwanya ulienjoy zaidi kuliko kwa Baba Angela.
Sana.
Yaani Mwanya alikuwa anakuspoil zaidi. Kwa hiyo kwa Mwanya ulienda kwa sababu ya mkataba au ulipia sio kwa sababu ya kimapenzi au kumpenda?
Mkataba.
Ila baadaye
Hukumpenda lakini ukaenjoy.
Nikajikuta tu na unajua hela bana kitu kingine.
unampenda.
Kwa hiyo hebu twende taratibu kwanza Fay Momo. Mr. Mwanya alikutafuta, labda alikupigia simu.
Alikuja ofisini kwangu.
Ehe. Alipofika akakwambia naomba tuingie kwenye mkataba wa kimapenzi. Kwamba tuwe kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda gani?
Miezi 6 ilikuwa.
Miezi 6.
Ilikuwa miezi 3 ambapo ilikuwa inaisha mwezi wa 6.
Aha.
Penzi letu ilikuwa inaisha mwezi wa 6.
Kwa hiyo alikufuata ofisini Mr. Mwanya akakwambia Fay Momo naomba tuingie kwenye mkataba.
Na ndio siku hiyo akapiga picha na bibi, akaposti, akaenda kwenye nanili kwenye gari. Akaanza kuniposti, mwisho wa siku yule bwana ana familia yake, ana mke na mtoto. Kabla mambo yakabidi yaishe tu.
Twende taratibu lakini naona unanipeleka haraka haraka. Mr. Mwanya alikuja kazini kwako, ofisini kwako, akakwambia anaomba muingie kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa mkataba wa miezi 3.
Yaani alikuja na swala lake mezani la mkataba wa biashara zake, lakini mimi akawa nataka kufanya ili vitu viende.
Yaani biashara tuseme.
Kutokana mimi na yule bwana tulikuwa tuna ugomvi tayari, kwa hiyo hao walikuwa na ugomvi wao wa ndani ndani huko. Si unanielewa, Mr. Mwanya na Banjela ni watu ambao hawaelewanagi. Ni wanachuki zao na ugomvi wao ambao mimi siujui. Si unanielewa? Kwa hiyo walikuja tu kuniingiza katikati kwenye mada zao ili wapigane wenyewe live, watu wa enjoy ugomvi basi.
Ndio. Ukapewa milioni 10 na Mr.
Wakaingia mkataba na mimi nikaingia nao mkataba.
Mwanya. Aha.
Na walikulipa?
Umeelewa? Walinilipa, alinilipa Mwanya.
Alikulipa Mwanya.
Alinilipa.
Lakini uliingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda wa miezi 3.
Kwa na aliacha mwenyewe.
Na official mapenzi kwa muda wa miezi 3. Aha.
Shida iko wapi jamani?
Basi hapo utakuwa ulikuwa unamsema Baba Angela vipi kwa Mr. Mwanya?
Yeye ndo alikuwa anahangaika, anaposti, sijui nini, anaumia kwamba yaani kwenye hizi media akienda anaongea, anatoa shit.
Lakini wewe ulikuwa unamzungumzia pia lazima Baba Angela. Si umbea ule wa mtu na si umbea.
Kwa nini mzungumzie yani? Kwa nini? Yani kwanza mimi sipendi
Ngoja
Mnapeana umbea wa
kumzungumzia.
kwanza, Mr.
wapenzi.
Mwanya hapatani na Baba Angela. Wewe umeachana na Baba Angela, umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ya mkataba kwa miezi 3 na Mr. Mwanya. Mlikuwa mzungumzii nyinyi Baba Angela hapo?
Alikuwa ananiuliza tu vipi unaonaje huku na kule wapi bora?
Na wewe ukawa unamwambia bora wapi? Bora wapi sasa Fay Momo?
Bora kwa Mwanya.
Bora kwa Mwanya.
Bora kwa Mwanya. Sasa Mwanya yani Mwanya ni mwanaume ambaye anakufanya una feel a queen, yani unajiona yeye ni malkia, yani hakuna. Yani sasa hapo ukizubaa tu unaweza ukajikuta unapata ile heartbreak unakufa.
We.
Ila kwa sababu tu uligundua na familia na mlikuwa kwenye mkataba, ilibidi penzi liishe.
Ikabidi tuliishe. Na ndio maana hata walivyoisha hatukuwa na ugomvi. Yaani mimi na yule tunaweza tukawasiliana tukaongea fresh tu. Ila hamna mambo mengine tena.
Kwenye kuhusishwa kwenye magomvi kama hivyo, Wewe imekufundisha nini na imekuongezea nini kwenye career yako hasa ya uchekeshaji?
Mimi naona kama imenifanya zaidi ni watu yani kama hata ulikuwa hutaki kuniona utaniona usoni, yani utanikalili. Imeniongezea pia mashabiki. Lakini mashabiki wangu ni watu ambao yani wananipangia sana maisha. Wanataka uwe hivi, yani wao ndo wanataka uwe hivi. Si unajua Tanzania tena. Wakisema hatumtaki huyu, hatumtaki, tunamtaka huyu.
Na uchekeshaji umekupa mafanikio gani?
Sikuwa hivi Fei, yani kiasi kama mpaka unaweza ukasema ninakuja kwenye media kubwa kama hii, Wasafi mnanioji, mnanipa kipaumbele, mnanisikiliza, si watu wananisikiliza. Ningekuwa wapi mimi? Singekuwa mchekeshaji. Yani uchekeshaji umenifanya pia hata biashara zangu zinaenda vizuri. Watu wanaonifuatilia ndio wanaokuja kunisupport kwenye biashara yangu. Hivyo.
Unafikiri watu walikuweka kwenye kundi gani la wewe kudeti na mtu na kama rafiki yake, yani kama vile Baba Angela, Mr. Mwanya, yani kama Mr. Mwanya ni shemeji yako inakuwa Uliwezaje? Kwa hiyo Fei, wewe unaweza ukapita hata na bwana wa rafiki yako. Ili mradi kakuwekea dau, si masuala ya pesa umesema pale.
Sikia sasa hapo. Yani kiuhalisia siwezi. Si unanielewa? Siwezi kufanya hivyo. Ila watu kuniweka kwenye hilo kundi ni kwamba wameniona kama mimi ni mwizi wa mabwana za watu, lakini mimi sio mwizi. Mimi sijaiba, mimi nimefuatwa jamani.
Sasa maana yangu ni kwamba kama una rafiki yako pia bwana wake akakufuata, utakuwa sio mwizi na unaweza ukapita naye.
Siwezi, mbona unanihukumu?
Nimechukulia hiyo ya kwamba umesema wewe sio mwizi, umefuatwa.
Aha, sasa ngoja nikwambie, kipindi mimi nimeingia kwenye mahusiano na Baba Angela, mpaka ikatokea hivyo, tukawa kwenye mahusiano. Mama Angela alikuwa yuko China. Na Baba Angela ni mtu ambaye alikuwa anateseka in short kwenye hilo uhusiano lake. Ni uhusiano ambao unajua kuna wakati si wanawake tunaonaga mbona huyu kama vile anamchezea huyu. Yaani huyu ndo anapata shida. Kwani huyu anachezea hii fursa wakati kuna watu wengine wakiipata?
Kwa mwanaume alikuwa anapata tabu.
Wanaweza mwanaume aliteseka. In short Mama Angela kichomi. Sio unanielewa?
Kumbe Mama Angela naye kichomi.
Kichomi Mswahili yule.
Lakini wakati huo huo,
Mama Angela Mswahili.
Lakini wakati huo kichomi, ila Baba Angela akilewa tu kichomi chake mwenyewe anakipigia.
Anampigia.
Basi pambe vipi? Mimi kaa nimependa.
Umependa eh?
Yani kichomi, wewe umeona kichomi Mama Angela.
Yani si unamuonea huruma wewe dada, usijifanye hujui haya mambo. Yani kuna
Sio kama siyajui. Unajua najaribu
wakati
Kwenye hiyo scenario
kuidadavua kwamba wewe Mama Angela umeona kichomi ni Mswahili.
ngoja tunaweza tuka au basi ngoja ningesema nitaka nitolee mfano muda, lakini nimeona tu ngoja niache kwa sababu yani kuna watu huwa wanaishi na watu wanawachukulia watu poa.
Yes, ehe. Sahihi kabisa.
Si unanielewa?
Ndio.
Lakini kuna watu wakiwaona hao watu yani kuna watu wakiwa na huyo mtu anamtumia kama fursa. Sio nielewa. Kwa mimi nilivyokuwa na Baba Angela ilikuwa mimi ni kama fursa pia kwangu. Sio nielewa.
Ndio.
Ilinipush kwa namna moja kwenda namna nyingine.
Sawa sawa.
Sio unanielewa? Ehe. Kwa hiyo watu yani kile ni kama ilikuwa ni fundisho nilikuwa namfunda yule dada. Uthamini kitu ulicho nacho. So kila mtu kitu chako unatakiwa ukithamini. Yani kuna watu wengine wanatamani wakimiliki hicho kitu ambacho wewe unakirusharusha kama danadana. Na ndio maana alivyorudi karudi na adabu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Mama Angela yani ni msumbufu mtu.
Msumbufu, akienda huko China anamuona mwanae kama vile yani nothing, si chochote.
Anamwona mwanae au mwanaume wake?
Si ndio mwanae huyo?
Sawa.
Na kwa hiyo uliona anapata shida Baba Angela, ukaona hebu umsaidie, bado anapata, kwa hiyo ukamsaidia lakini akawa anakubutua hata hivyo.
Alikuwa anapata shida na mpaka sasa hivi. Kiboko.
Lakini kipo cha kujifunza.
Eti alikuwa anakubutua.
Fei, mi naona kama kipo cha kujifunza, kuna somo hapa ndani yake. Leo hii sisi wanawake tunaweza tukaona wanawake wenzetu vichomi, tunaweza tukawaona na wanawake wenzetu hawahudumii vizuri wapenzi wao au waume zao. Lakini hebu fikiria hapo uliposema Mama Angela kichomi, Mswahili, Baba Angela nini, lakini Baba Angela huyo huyo akilewa anampigia yule ambaye wewe ulimuona kichomi, ambaye wewe ulimuona Mswahili. Kipo cha kujifunza.
Nakupa mwaka mmoja tu. Yaani huo mwaka mmoja huu uishe. Tutaona.
Tutaona nini hapo?
Tutaona kama tutawaona wote.
Aha.
Mwaka mmoja tuna. Huu mwaka tuliopokesha.
Au mama
Na hata kama yani unaweza sema wale hata wakigombana hawaweki mtandaoni. Ila kiukweli mimi nawajua wale vizuri.
Pale sidhani kama kuna mtu, yani nahisi kama yani kuna mtu anampiga teke tu.
Kwani Mama Angela ndo anamhudumia Baba Angela?
Hamna, Baba Angela ana hela, kwani unadhani hana? Ana hela zake hizo hizo zinazomtosha mwenyewe.
Na Mama Angela naye anaweza kwake.
Mama Angela mpambanaji sana. Mama Angela ni mpambanaji kuliko Baba Angela.
Basi inawezekana ikawa sababu Baba Angela akisema bwana ni boost milioni, anampa milioni 2.
Inawezekana si mkewe.
Hujatuambia kijambo moja. Mchekeshaji gani ambaye unatamani sana ufanye naye kazi?
Mimi mbona nishafanya na wachekeshaji wote? Kuna mchekeshaji ambaye sijafanya naye
Mwingine ambaye mkubwa zaidi ambaye unaona ukifanya itakuwa.
kazi? Mimi sasa hivi nimejikita kwenye mziki, unajua eh? Kwa hiyo yani kwenye swala la kufanya kazi na wachekeshaji, mimi naamini naweza kufanya muda wote nikitaka kufanya kazi na wachekeshaji. Kwa sababu tu mimi wao wenyewe kuna muda wananihitaji, ila mimi ndo nakuwa niko busy, maisha si unajua yanakutaka uhangaike.
Ndio.
Kwa hiyo lazima utafute hela ndo uje huku tena kwenye kalia, si unaelewa? Ila mimi na uwezo wa kufanya kazi na mtu yoyote, mchekeshaji yoyote unamjua wewe hapa Tanzania. Na hata kama akitoka nje ya Tanzania akija anaweza pia nikafanya naye. Ilhali tu yupo Tanzania kafika, naweza kufanya naye kazi.
Sasa uchekeshaji pia hapo umenikumbusha jambo. Kwenye uchekeshaji pia hapo unapata kazi, lakini kutokana na muda wako unashindwa. Je, kuimba itawezekanika?
Kuimba inawezekanika. Unajua kuimba na kufanya content ni vitu viwili ambavyo vinaambatana. Kwa sababu kwenye swala la kuimba unaenda studio unarekodi, unaweza ukaa na nyimbo. Mimi mwenyewe nina nyimbo zangu zipo huko ambazo hata sijawahi kutoka. Sio, unanielewa? Kwa hiyo zipo tayari. Ni muda tu ambao nasema sasa wiki hii naenda kushoot content kwa ajili ya huu muziki. Kwa hiyo unapanga ratiba. Tofauti na content, kuna msanii anataka kushoot na wewe sasa hivi, wewe upo kazini. Ni kitu ambacho kinakuwa mnapishana.
Umejifunza nini unapodeti na waume za watu?
Mimi sidate na waume za watu jamani.
Baba Angela jamani.
Baba Angela si alikuwa mume wa mtu na ni shefu.
Mmening'ang'ana.
Kwa hiyo nikajiuliza na mimi kichwani mwangu kama Baba Angela uliweza, inawezekanika pia mwingine.
Yaani ngoja.
Maana nishakusikia umesema waume za watu wanajua kujali sana. Ndio maana nikakuuliza.
Wanajali ni kweli.
Maana huwezi kujua kama mume wa mtu anajali wakati wewe hujawahi kudate naye.
Mimi sidate na mwanaume wa mtu. Sasa hivi nimeamua tu kuwa mtoto mzuri.
Ila zamani ulikuwa mtoto mbaya.
Ilikuwa tu inatokea kwenye maisha tu, yani ile unasapotiwa sana, unakuwa unaona bora uishi maisha mazuri kuliko uteseke na wakati Mungu amekuletea huyu akufikishe mahala.
Kwa hiyo amekuletea mume wa mtu akufikishe mahala.
Lakini sasa hivi kuna watu wengine wanafanikiwa kwa sababu wanaume za watu jamani.
Ndio. Kwa hiyo ukiacha Baba Angela ambaye alikuwa mwanaume pia wa mtu, ila ulishawahi kuwa na mahusiano na
Si Mr. Mwanya jamani?
Si Mama Angela.
Mr. Mwanya. Ile Mr. Mwanya simeona pia mkataba.
Ni mkataba, si ndio? Na hivyo na si ndio kunipushi kwenyewe huko.
Sawa sawa. Kwa umejifunza nini kwa wanaume za watu?
Wanaume hawaachani na wapenzi wao. Kwa hiyo yani we na wake zao.
Na wake zao.
Kwa hiyo unatakiwa tu utafute wa kwako mtengeneze awe wa kwako. Ila wa kwako mwenyewe pia muda wote anaweza akaibiwa hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa tu uwe makini.
Kwa inabidi umfungie ndani.
Unatakiwa tu uwe askari.
Na wadada ambao pia wamejiingiza kwenye mahusiano labda na waume za watu kama ambavyo umeona kwamba haitakiwi, unawaambia nini?
Sasa mimi siwezi kuwaingilia, kama wanapata faida waendelee tu.
Ila we faida uliona inakata tena? Faida wewe umeona inakata mpaka umeona kwamba sasa hivi uwe mtoto mzuri. Maana hapo ulisema nilikuwa mtoto mbaya.
Sasa huwezi kumpangia mtu maisha, unajua.
Ni sahihi?
Maisha ni kuamua. Yaani wewe kama umeamua mimi ngoja nikwambie kitu.
Ehe.
Yaani wewe kama unaona kuishi hivi ni sahihi, wewe ishi. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Duniani ni hapa hapa. Mbinguni ni hapa hapa. Raha zote ziko hapa hapa. Kuzimu ni ukifa, unaenda huku chini. Mimi ndo ninavyoamini. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yani utakavyoishi maisha yako usitegemee eti kuna mbingu huko inakusubiri.
Kwa kumbe mbingu hakuna.
Hamna, wewe sikudanganya.
Kwa hiyo tukishakufa tumekufa. Kwa hiyo tufanye kila kitu.
Yaani uishi maisha yako kwa amani nani duniani kwa raha. Yaani hapa hapa ndo kuna raha na tabu, na ndio maana kuna wakati unalia, kuna wakati unafurahi. Kwa hiyo yani wewe ishi maisha yako. Utakavyoona yanakupa furaha ishi.
Kwa hiyo wewe FAY MOMO unaamini mbinguni hakupo? Tujibiane kwa midomo ndugu yangu, sio kwa kichwa.
Ndio.
Kwamba unaamini mbingu hakuna.
Mbinguni ni hapa hapa duniani.
Ah.
Huko mbinguni mawinguni wao hujawahi kupanda flight. Ukipanda huko ndege unaona nini huko kinachoendelea huko?
Nimewahi.
Si mawingu tu.
Na ndio.
Na unapita kwenye mawingu na ufiki juu na bado unaendelea tu na mwisho siku unarudi chini.
Mhm.
Na ndio hivyo hivyo kama pua zetu zilivyoinamia tunarudi huko huko. Kwa hiyo ishi
Chini.
Basi kwa dunia.
maisha yako hapa duniani vizuri.
Kwa maana hiyo duniani hakuna dhambi.
Bana wewe waongo wanafanya hivyo kwa sababu
Wanafanya hivyo?
ili usimfanyie mtu mwenzio ubaya, usimchome kisu, usilete ule ukatili wa dunia.
Mm.
Sio, unanielewa?
Okay.
Ngali vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaongea, lakini sasa ukija kuangalia maisha we Mungu yupo.
Sasa Mungu yupi kama mbinguni hakuna tena? Mbona kama tena sikuelewi ndugu yangu.
Na mbinguni hakupo lakini Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo ila mbingu hakuna.
Kwani wewe ukiona swali si unajibiwa na nani?
Na ila mbingu hajaweka.
Na Mwenyezi Mungu. Mbinguni ni hapa basi, tuko kwenye siri.
Aha.
Yaani ukiwa unasoma sana vitabu ndio unaelewa, ni kama tuko sirini kwenye macho yetu ya damu na nyama.
Na we vitabu unasoma sana vya dini na ndio maana ukagundua mbingu hakuna.
Nasoma.
Au unasoma vya sayansi mwenzetu?
Basi heri.
Sawa.
Haya shoga yangu tuishi. Hapa hapa ndo mbinguni mama na hapa hapa ndo duniani.
Ai. Lakini mimi simfatishi.
Ehe.
Fay Momo, mimi simfatishi. Mimi najua mbingu iko kule juu, hatuwezi kufika.
Ah. Ehe.
Duniani ndo hapa tunakoishi.
Ila nyie.
Sawa sawa.
Maana sina vitabu vinasema aliumba mbingu na dunia.
Ndio.
Mbingu si ndio hiyo tunaopaa, tukipanda ndege tunafika.
Ndio. Sasa duniani ni hapa.
Lakini wewe ushamwona mtu amekufa anapaa anaenda mbinguni? Si akifa anazikwa anaenda chini?
Haiwezekani.
Chini.
Chini.
Aya, ulishashuhudia wapi?
Kwani lakini sasa namuelewa kwamba ukiishi ishi, kwa sababu utakufa.
Ishi utakufa.
Ukifa usitegemee kwamba kule utakapokuwa umekufa sijui utasema uanze starehe, sijui hakipo hicho kitu. Yaani wewe ishi saizi.
Yaani anachodai kwamba ukishakufa biashara imeisha, hakuna
Imeisha.
Ndio.
mbingu, hakuna nini. Ndio anachokimaanisha Fay
Live
Yaani kwamba ukifa
Momo.
your life.
uendi mbinguni wala nini wewe.
Wala moto, yani hakuna ile hukumu ambayo labda tunasema kuna siku ya mwisho moto, sijui umefanyeje.
Hakuna. Sijui nini nini.
Siku yako ya mwisho, siku yako ya kufa.
Yaani ukishakufa yeye ndo anasema biashara imeishia hapo.
Ni sawa.
Kwa hiyo usije ukaona jibana bana, kuna vitu hufanyi ukiamini mwisho wa siku kuna hukumu.
Imeishia hapo Ukajua oh mara mimi nitafanya sijui.
Kwa Fay Momo amesema hiyo hamna. Kwa hiyo kama wewe unaweza kufanya kila kitu, wewe fanya tu.
Na kweli kama unaishi ishi tu ishi maliza hapa hapa duniani.
Maneno ya Fay Momo. Haya, wewe unamaliza umalizi shoga yangu?
Naishi.
Ah, sawa.
Ai.
Unawaambia nini mashabiki zako wale wote ambao wanakufuatilia?
Nawapenda sana. Nawapenda sana, wasiache kunifuatilia. Watarajie vitu vizuri vingi tu kutoka kwangu, lakini wasinitukane sana, nitukane kidogo tu.
Lakini mdolo umesema uyumbishwi na comment ushazoea.
Yani comment zao yani sometimes zinakata mood. Unaweza ukajiposti tu unaweza kuona hata ile mtu anatoka alikotoka na kisilani chake kisukari, anakuja kukimalizia kwako.
Una ujumbe wote wa kumpa Mama Angela?
Sina.
Baba Angela,
Sina pia.
Mr. Mwanya.
Sina jamani.
Haya mpenzi wako basi ulionaye sasa hivi wa baba mpaka tumemwimbia na ngoma.
Nampenda sana. Hivyo tu.
Basi heri, sisi tunakushukuru sana Fay Momo, tumeenjoy kuwa na wewe hapa. Kiukweli umechangamka, uko vizuri.
Ila nyie kiboko.
Umetupenda na sisi. Wala tu vya kawaida ambavyo tumezungumza. Tupate kitu, tujifunze vitu, maisha yaendelee.
Eti jamani.
Hongera sana, Mungu akakusaidia kwenye kazi zako zote.
Kweli. Amina inshallah.
Akakufungulia milango ya baraka.
Amina.
Wafuasi wazidi kukufuata huko Instagram, ofisini kama alivyokuja baba Mr.
Amina.
Mwanya, na wateja pia waje hivyo hivyo.
Ya kuja na dili na upenzi tena.